Utasema amekosea. Naomba Kutoka 18:5.
Haya, soma 18:5. Wewe
Yeah. Na yeye alikosea.
kafanya makosa. Si binadamu jamani, binadamu akosei. Tatizo nyinyi sasa mnazidi kukosea mpaka mnakufa makafiri, hamjirekebeshi. Sasa anayeshituka ndio anakuwa Muislamu. Sasa wewe, hebu subiri nikusaidie nini?
Naomba unisaidie. Tunaenda kwa maandiko. Umedai kwamba Musa alikosea, wanafunzi wa Yesu walikosea. Sasa nyie kama Waislamu unieleze kwamba nyie mnaposujudu mnamsujudia Mungu? Naomba andiko tafadhali.
Unatuuliza sisi tunapomsujudu tunamsujudia nani? Unauliza unataka wapi?
Nauliza, mnaposujudu mnamsujudia Mungu?
Tunamsujudia Mungu. Sasa kama wewe hatusujudii Mungu unatuambia
Haya, Qur'ani 6:41 na ufafanuzi wake.
kifo chako hicho hapo hapo, soma.
Qur'an 6:41. Yaani Waislamu hawamsujudii Mungu. Ngoja tuone.
Haya tuone Waislamu wamsujudii Mungu.
Qur'ani 6:41 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bali yeye ndiye mtakayemuomba naye atakuondoleeni mnayomuomba, yani kukuondosheeni akipenda, nayo ni yale ya kiduniani, si ya kiakhera, na mtasahau mnaowashirikisha na Mwenyezi Mungu. Na kwa yakini tulipeleka mitume kwa umma zilizokuwa kabla yako, kisha tukazitia katika dhiki na mashaka, ili zipate kunyenyekea baada ya kufanya ukaidi. Wewe uliniambia niendelee, sasa useme
Nasoma ufafanuzi wake. Unasema kuwa haya yaonyesha kuwa makafri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu wa sasa wanaoomba mizimu, makaburi na majini na dash dash dash.
ngapi tufanye?
Sasa unisaidie mwalimu, huu Uislamu wenu mnaoomba majini na makaburi na mizimu, je, ni sawa na huu Uislamu mnaodai kwamba ni wa Musa na wanafunzi wa Yesu?
Kwa hiyo Muislamu akiomba makaburi, majini, sijui nini, huyo si Muislamu. Huyo si Muislamu, huyo kafanya kosa tu. Maliza mpaka mwisho.
Tena ngoja nisome vizuri, ufafanuzi uko sawa, tatizo wewe hujui lugha.
Soma vizuri. Uko sawa tu.
Inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Umesikia?
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba
Omba.
kuna maana wengine hawaombi, wanaoomba mizimu na makaburi na majini na kadhalika.
Wanaoomba. Au si Waislamu. Maliza, maliza.
Huwa kila ikishtadi balaa ndipo wanaposhtadi kuwaomba hao,
Ndio. Unaona tena hao ikitokea matatizo ndio wanaenda makaburini, hana kazi anakimbilia makaburini. Endelea.
wakamwacha Mwenyezi Mungu.
Takbir. Hao wanamwacha Allah. Maliza.
Kupotea kukubwa kabisa.
Wamepotea hao. Ni kama vile Mkristo kachongewa kinyago, anaenda kuomba kinyago na anasema amesamehewa kwa hicho kinyago. Zaburi 115:5-6.
Meyataka mwenyewe. Zaburi 115 inasema, tunaanzia 4.
Anzia 4.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Umeona sanamu zao ni fedha na dhahabu. Kwa sababu gani?
kazi ya mikono ya wanadamu.
Kwa sababu gani?
Zina vinywa hazisemi, zina macho hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu haziendi, koo Lakini hazitoi sauti kwa koo zake.
Lakini endelea. Ndio, ndio. Sawa. Lakini kwa sababu gani? Lakini halafu Mwisho wamefanyaje?
Wazifanyao watafanana nazo.
Umeona? Wewe unaenda kwenye sanamu uliofanana nayo wewe unaiomba. Mungu anasema watu wa namna hiyo akili hawana. Ndio wale Waislamu wanaenda makaburini.
Kumbe kama vile wanavyofika kupiga magoti kwa Bikira Maria kwenye ile sanamu.
Kwa Bikira Maria, Bikira Maria mama wa Mungu, umejaa neema, Bwana yu nawe pamoja wote.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Ndio.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amina. Alafu padre anakuambia mmesamehewa dhambi zenu. Conclusion hapo.
Inasema,
Inasemaje? Ni watoto je?
kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Kwa sababu gani?
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Subiri, unajua kwamba hili ni sanamu, lakini mnatizama hamuoni. Alafu
na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
hamsikii, tunawaambia wala hamuelewi. Kwa sababu gani?
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona.
Linasemaje? Kwa sababu gani?
Maana mioyo ya watu hawa,
Ni nini?
imekuwa mizito.
Sumun bukumun umyun.
Takbir!
Kwa hiyo wanaoenda kuomba makaburini si Waislamu, na si tunakaripia hilo. Muislamu yoyote anayeomba kaburi, anaomba mzimu, anaomba mashetani, huyo si nani? Si Muislamu. 5:60 Qur'ani 90 5:90. Sikiliza habari hiyo Qur'ani,
5:90, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake, kiboko ya makafiri, inasema, bila enyi mlioamini, enyi mlioamini,
ndiyo. Sikiliza maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu.
bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mishare ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
Ndiyo, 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 ndiyo. Ni nini? Takbir. Mtu akienda makaburini, ameenda sijui kupiga ramli nini, huo ni uchafu. Maliza za nani?
ni katika kazi ya shetani.
Umeona?
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Umeona? Mpate kufaulu. Takbir. Mpe maiki.
Naomba nisomee Qur'ani 2:102 na ufafanuzi wake.
Haya, soma tumalize. 2:202 na ufafanuzi wake. 2:102.
Ana
Hebu mpe maiki, mpe maiki. Bali Yesu alikuwa nani?
Naomba andiko Mkristo mchawi, sio bali Yesu.
Jibu swali, hebu jibu swali. Bali Yesu alikuwa Muislamu, Mkristo?
Naomba andiko Mkristo mchawi.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
we vipi?
Unaleta ujanja bwana. Bali Yesu alikuwa ni Mkristo. Kwenye Muislamu hatuna mtu anaitwa Bari. Hakuna andiko hilo. Halafu mimi unajua huwa nawashangaa sana Wakristo. Nyinyi hoja hamna. Hamna. Je, matana mtu anasema pale Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtu yote anaweza kudhurika isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.